Ndugu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgeni rasmi, Ndugu Zitto Kabwe ambaye ni mwenyekiti wa TCD, viongozi wa vyama na taasisi mbalimbali, waheshimiwa mabalozi, ndugu wageni waalikwa. Chukue nafasi hii kwa niaba yenu kuungana na mwenyekiti wangu ndugu Zitto kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuja kufungua mkutano huu. Ndugu Rais, tunakushukuru sana. Pili, nichukue nafasi hii kwa niaba yenu kumshukuru ndugu Rais kwa maneno mazuri sana ya kuwahakikishia sio vyama tu lakini Watanzania kwamba tutakuza maridhiano, haki, amani na masuala yote yanayohusiana na demokrasia ndani ya nchi yetu. Ndugu Rais, tunakushukuru sana. Tatu, nataka niwasihi, hii nchi ni nchi ya vyama vingi na tumekubali kisheria, kikatiba kwamba Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Kwa kutambua hivyo, nataka niwasihi wenzangu, mimi pamoja na wenzangu, tujenge utamaduni wa kukutana vyama vyote. Mimi nataka niwahakikishie kwa niaba ya mwenyekiti wangu, nimesikia sauti yake mara nyingi, anapenda maridhiano, anapenda haki, kwa muda mfupi sana amedhihirisha hilo, na anapenda amani. Maana yake anapenda demokrasia ya nchi yetu ikue. Nataka niwahakikishie kwa niaba ya chama changu kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuwa tayari kukutana na vyama vyote nchi hii ili kujadiliana masuala yanayohusiana na maridhiano, amani pamoja na demokrasia. Na nivisihi vyama, nianze na mimi mwenyewe, tunapoitana mimi ningeomba tukutane. Na tukutane hata kama tuna tofauti zetu, hata kama hatukubaliani kwenye mambo mengi. Tukikutana polepole, yale tusiyokubaliana yatapungua na hatimaye tutakubaliana kabisa. Baada ya kusema hayo machache, sitaki kuharibu hotuba nzuri ya Rais. Nataka nimshukuru tena ndugu Rais kwa hotuba nzuri, kwa maelekezo mazuri, kwa nasaha nzuri, kwa maelekezo mazuri. Nimhakikishie kwamba tutaichukulia hotuba yake kama mapendekezo mazuri ya kuanzia namna nzuri ya kushirikiana ili kuimarisha demokrasia ndani ya nchi yetu. Na tutaanza na maridhiano, tutakwenda kwenye haki, alafu tutakwenda kwenye kujenga amani kwa nchi yetu. Baada ya kusema hayo machache, nakushukuru sana ndugu Rais kwa heshima uliotupa. Nakushukuru sana waheshimiwa mabalozi kwa kuchukua muda wenu kuja. Nina hakika mnaipenda nchi hii, mnapenda kuona maendeleo ya nchi hii, na maendeleo ya nchi hii yanaanza na umoja wa kitaifa, na sisi tungependa kufikia hatua hiyo. Nawashukuru wote waliohudhuria hapa kuitikia mwaliko, lakini wahakikishie kwamba mimi kama mwenyekiti ninayekuja nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuvikutanisha vyama ili tuweze kuwa na mshikamano, tuelewane vizuri zaidi ili tuijenge nchi yetu kama alivyosema ndugu Rais. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.